Tunahitaji Mungu tu kwa hii jambo. Kuna vitu zingine ambazo huwaga zinashinda akili ya mwanadamu. Kuna vitu ambazo huwaga zinashinda akili ya mtu. Sasa kufika hapo sasa unasema Mungu nimekuachia hii. Mungu nimekuachia hii situation. Kuna sometimes unakosanga amani in life, unafika mahali unasema sasa hii limenishinda. Mungu nimekuachia hii, wewe ng'ang'ana na hii. Maana hii imenilemea. Kuna saa unafikanga hali fulani una feel kama yani sasa hauna mwisho, hujui utaenda wapi, hujui utafanya nini. Sijui kama ushaikutana na hii hali, unafika hali unaona ya kwamba yani hakuna tumaini na hakuna, hujui utaanza wapi. Sijui kama kuna mtu ashafika hiyo hali. Yaani mambo inakuja kuingiana mara moja, hali inakuja kuingiana tu mara moja tu, ama bills zinakuja kushikana, unajipata rent inahitajika saa hiyo, mtoto amegojeka, uko na deni ambao ulisema utalipa hiyo tarehe ya kulipa bill zako. Yaani si kama ushaijipata hiyo hali, kama ile hali ya dhoruba ilipokuja kule, Yesu alikuwa kwenye ile boat, walikuwa hali ilikuwa hivyo eh? Na mahali imefika sasa, ikaona sasa hakuna jingine, wakaona wamwamshe tu Yesu Kristo, waone kama angalau anaweza fanya kitu. Kuna saa ingine mwili inasumbuanga na magonjwa, ukitoka kwa hii unaingia kwa hii, ukitoka kwa hii unaingia hii, mpaka unafika mahali sasa unasema hii ni kama imenilemea kidogo, hii sijui nifanye nini, sijui hii nitaanzia wapi. Kuna saa maisha inapelekanga mtu unafika hiyo sasa, unakuwa hujui utafanya gani, hujui utaanza nini na hujui utafanya nini. Hali inafikanga hiyo mpaka unashangaa nianze wapi, nifanye nini? Ndio imefika hiyo hali, nifanye aje? Hapo ndio injili ya Yesu Kristo sasa inachukuanga sasa misingi yake. Injili ya Yesu inachukuanga, Mungu anachukuanga sasa mamlaka hapo. Naongea na mtu amefika mwisho sasa. Hawa watu walienda wakatoka nje ya Misri na wakakutana. Sengine watu wanaweza chukua Bible kama ni storybook. Haiwezi kuwa ni storybook. Haiwezi kuwa ni story tu. Wakafika mahali sasa wakakuwa sasa hakuna suluhisho sasa, na wajui watafanya nini. Wamefika mahali sasa, mahali imefika sasa hawajui, hawana mwisho, hawana nyuma, hawajui. Wamefika bahari ndio hii, mbele ni maadui, nyuma ni milima, pande hii ni milima. Tuanze wapi? Tufanye aje? Eh? Mambo imefika kwa kona, Musa tusaidie. Wewe ulijitoa kule tukuje kutesekea huku. Angalia vile sasa mambo iko. Eh? Mungu, yani kuongea kwa Mungu kwa mawazo ya mwanadamu ina maana ni kama ujinga. Mungu anaweza kuambia kitu na usikize sauti amekwambia, lakini wewe hiyo umeng'ana na imekulemea. Umejaribu kuzuliku hiyo, nakwambia, anakwambia wewe hapo ndio kuna njia. Lakini wewe kwa mawazo yako unaangalia, ai Mungu kweli ni kweli. Unaweza enda Mungu akakuongeleshe, uje kwa madhabahu, prophecy kuja kwa maisha yako ya kwamba utakuwa mtu hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwa akili ya mwanadamu, yani vitu za Mungu kuzielewa ni ngumu, mpaka ukuwe Roho Mtakatifu ndio uzielewe, mpaka ukuwe na Roho wa Mungu ndio uelewe vizuri. Imagine hii ni bahari, nyuma wafalme wa Misri ameshikana na ufalme mwingine, wanakuja na farasi, mwingine ni milima, alafu Mungu anaambia watu songa mbele, songa mbele. Watu wakamwambia Musa, kwani uko na wazimu? Kwani Musa unavutanga bangi? Musa, hii mambo yako wewe umetoa hii story wapi? Unatuambia tusonge mbele wapi? Wewe unaona hapa tumefika mwisho, unasema tusonge mbele, twende wapi? Mungu akamuuliza Musa, umeshika nini? Akamwambia nimeshika ile fimbo. Nataka leo nikufahamishe uelewe vile Mungu wanga anafanya kazi katika maisha ya wanadamu.
Ndio Biblia ikasema kwamba neno la Mungu ni upumbavu kwa wale ambao hawaelewi na wale wanapotea, lakini kwetu ni nguvu. Mungu anaweza ongea kitu yani mpaka uchanganyikiwe. Sasa Mungu anasema nini? Nimetry hii, nimejaribu hii, sasa wewe unakuja kusema ati niendelee na hii aje sasa? Hivyo ndio Mungu anafanyia kazi. Kumbuka Elisha, Eliya anaambiwa toka uende Sarepta, kijiji kiliitwa Sarepta, na ukifika Sarepta nimeandaa mwanamke mjane akulishe. Nataka usikie hii story vizuri ya huyu mtu eh? Nataka usikize hii story vile ilikuwa, yaani ilikuwa ni story nyingine eh? Siku hizi wanasema story za jaba eh? Yaani ungesema siku hizi wanasema watu ati ni story za jaba, si story za jaba eh? Biblia inasema vizuri eh? Ni maandiko eh? Huku ametishiwa na mtu anaitwa Jezebel. Huyo ni Elijah sasa. Jezebel alimwambia kesho panapo saa hii nitahitaji kichwa yako mkononi mwangu. Eliya akatoroka kwa jangwa. Mungu akamkujia akamwambia, sasa nimeandaa nini? Nimeandaa mwanamke mjane akulishe huko kijiji kinaitwa Sarepta. Nataka uone vile hii mambo inakuwa. Sasa kwa akili ya mwanadamu, kwa mtazamo wa mwanadamu, Eliya angasema kwamba huyo mama ni mjane lakini ako na pesa zake tu, ni mtu ako na pesa. Hey, mtu anaanza kunilisha. Hai, huyo ako na pesa huyo, huyo si mtu hivi hivi. Ako na doo. Siku hizi anasema ako na doo. Eh? Ako na doo huyo mtu. Eh? Karibu sana Jackie Musau. Ako na doo huyo mtu. Yaani Elisha anaondoka na anaenda kufika kwa kijiji hicho, anapata mwenye anamulisha hana chochote. Huyu ndiye atakulisha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Usiwahi dharau mtu. Mtu anaweza kuja kwako umdharau tu kwa mtazamo na kuangalia. Usiwahi dharau mtu yote. Kumbuka Elisha anapoingia kile kijiji, yule mwanamke ana kitu, na Mungu amemwambia enda Sarepta, utakutana na mwanamke mjane akulishe. Lakini shida ni kwa mtazamo sasa wa mwanadamu, huyu ana nini? Hana chakula. Biblia inasema alikuwa ajifungie ale chakula chake cha mwisho na mtoto wake. Walipatwa kwa shamba wakiokota kuni. Nyumbani walikuwa na kachupa ka mafuta peke yake, hakuwa na kitu kingine eh? Na kaunga kadogo tu ndio walikuwa nayo, kaunga kadogo na mafuta. Yaani Mungu anafanyanga kazi different na akili ya mwanadamu. Jona, watu kuelewa habari za Mungu ni ngumu. Maana Mungu ataongea vitu ambazo ukiangalia kwa akili yako, ai, hii kitu ni kama haiendi vizuri. Hii kitu ni kama vile Mungu anaipeleka ni kama haisongi hivyo, ni kama hii kitu haiendi hivyo. Hapana, Mungu anasema nini? Lakini uzuri ni yeye ndiye alikuwa na fundi kwa wadi lake tu. Wadi lake lilikuwa na uwezo, neno lake lilikuwa na mamlaka. Siamini tu mahali ulipo, tupande neno kwani hiyo kazi yako, tupande neno kwani hiyo uponyaji wako, tutamke neno kwa ajili ya anga yako. Word tu, just one word. Enda ukanipikie nile. Mama akamwambia mimi niko, lakini mimi nasema yule mama hakubishana, akatii. Na alipofanya hivyo akaamua sasa ile pipa ndio haitaipungukiwa na unga ama chochote. Eh? Na alikuwa na deni. Akaenda na akauza na akafanya kazi yake na akabarikiwa. Acha nikutoe hapo sasa kwa Eliya. Wafalme watatu, wafalme walishikana, wafalme watatu, mfalme wa Edomu, mfalme wa Samaria na mfalme mwingine mmoja, walitafuta maji siku tatu wakitembea na kufundisha Mungu vile hufanya kazi kinyume na mawazo ya mwanadamu. Mungu hufanya kazi Kinyume na akili zetu. Anaweza fanya kitu tuone ni kama Mungu ni kama hayuko. Yaani anaweza kusema kitu katika maisha yako mpaka uchanganyikiwe. Mpaka saa hii unaweza enda kwa mtumishi wa Mungu, Mungu amuongeleshe kwa sababu yako. Useme huyu mtu ni kama ni mwongo. Vile amesema hii itakuwaje sasa? Ndivyo ndio Mungu anafanyanga kazi, imagine. Wafalme walikosa maji, wakazunguka, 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 hakukuwa na maji. Wakaenda wakafika kwa kijito. Kijito ni kama mto fulani kidogo tu, umekauka, hauna maji. Ngamia zinakufa, ng'ombe zinakufa, hawajui waanzie wapi. Sasa usikie vile Mungu anafanyanga kazi. Walipofika pale, ni vile walikuwa wanajua Mungu. Wakauliza, sasa tufanyaje? Hapa kuna nabii. Kuna mtu yote nabii hapa atuambie safari yetu. Sometimes Mungu haongeangi na kila mtu. Sengine si kila mtu anaongeleshwa na Mungu, ni ukweli. Hawa ni wafalme, lakini walitaka kujua safari yao. Si kila mtu ambaye ataongeleshwa na Mungu. Si kila mtu ambaye Mungu atakuja kuongea naye. Ndio naona sasa Mungu ameteua kuna watumishi, kuna madhabahu ya Mungu watu huendea, wanaenda kujua habari zetu ziko hivi, tunataka kufanyaje. Biblia inasema kwamba kijana mmoja akatokezea akasema, hapa kuna mtu aitwaye Elisha mwana wa Shafati, basi aitwe atuambie tutafanya nini. Kumbuka ni wafalme watatu, kila mmoja ako na mifugo, kila mmoja ako na vitu zake, kila mmoja ako na, yani Mungu ongeanga different na mawazo ya mwanadamu. Yaani Mungu ongeanga tofauti tu na akili zetu. Mungu ongeanga tu tofauti tu na mawazo yetu. Mungu ongeanga tu vitu ambazo ni tofauti sana. Imagine na akili zetu. Yule Elisha alipokuja, yani aliwaambia kitu moja. Sasa si mmekuja, nileteni mpiga kinanda. Elisha akatafutiwa gita, solo gita ama keyboard. Akatafutiwa tu, kaambiwa nileteni mpiga kinanda hapa. Mpiga kinanda akaletwa haraka haraka, wakatafuta mtu ambaye anaweza piga gita, mtu ambaye anaweza cheza piano za siku hizo, mtu ambaye anaweza fanya ile. Akakuja. Alipokuja alipiga tu wimbo moja, nastahili kuabudiwa. Just wimbo moja tu wa worship. Neno la Bwana likakuja. Sikia sasa vile Mungu sasa anaongea sasa. Yaani Mungu ni Mungu tu, yeye ako peke yake tu. Sikiza vile Mungu naye anakuja anaongea. Mungu akamwambia aje? Sasa hamtaona mvua wala hamtaona upepo wala dalili za mawingu wala hamtaona dalili zozote za mvua. Lakini bonde hili litakajaa maji. Maji ikatokea sehemu ya Edomu. Maji ikakuja ikaingia. Wale watu wakakunywa maji na mifugo yao, wakakunywa maji wakakuwa wako sawa. Lakini angalia, hakuna mvua, hakuna dalili zote ambazo zilionekana. Mungu kukuinua ni kama vile nafunga macho na nafungua. Naona Mungu kuchange your life story ni kama kufanya hivi tu. Unaona Mungu kubadilisha maisha yako, yani ni kitu kidogo tu. Kufunga na kufungua, ana change your story. Unaona Mungu kuponya mtu, yani ni kufunga macho na kufungua, anakuponya. Mungu kufanya miracle kwa mwanadamu ama kuchange story ya mtu inakuwa yani ni kufunga macho tu na hivyo tu. Kufunga na kufumbua. Hivyo ndivyo watu walipokea uponyaji. Hivyo ndivyo watu walipona, hivyo tu. Muujiza ulitendeka hapo kwa hapo. Elisha hana maji, hana maji yake ati anakuja nayo. Elisha si ati alikuwa na mbingu zake ama na mawingu yake ati ata, lakini ona just word, hamtaona mvua, hamtaona upepo, lakini bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa maji na watoto wenu. Maji ilikuja Maji ikakuja haraka haraka, wakakunywa maji, wakakusikia vizuri. Mungu anafanya kazi na akili hizo. Tutoke hapo. Siku moja Abrahamu alikuwa amekaa kwa boma yake, na alikuwa amekaa hapo, akaona watu wanakuja. Akaona watu wanakuja polepole, watu wanakuja, watu wanakuja, wanakuja, wakakuja wanaingia. Saa ingine karibishanga watu saa ingine kuanga na moyo wa kukaribisha watu. Unaweza karibisha malaika. Saa ingine jifunze kukaribisha watu tu, usiwe mchoyo. Karibishanga watu. Abrahamu alikuwa amekaa katika ule mti mwaloni katika boma lake, naye alikuwa na uzee wa miaka 90 akiwa hana mtoto. Sasa watu akaja. Walipofika wageni, akachangamka haraka, akachangamka, akaambia bibi yake, wewe, wewe nenda pale, tafuta kang'ombe kale kazuri, tengeneza mchuzi hapo, pikia watu. Sikia vile Mungu anafanya kazi kinyume na mawazo ya mwanadamu. Sasa kile anaweza ambia watu hawana maono ya kwamba next year itakuwa hivi, wakuona wewe ni mjinga. Na hakuna kitu kinakuanga hatari kama kuongea mambo. Unajua mtu anajijua ndani. Hakuna kitu inakuanga hatari kubwa kama kuongea mambo mazito, mambo strong na watu ambao hawana maono, na watu ambao wako tu ni watu wa kuamka asubuhi, tuamke tuendelee, tushinde, tuone kuota jua. Hawa watu watakudisappoint. Hawa watu watakuona wewe ni kama uko na wazimu. Atinaambia watu sasa next year nataka nijenge nyumba, nitakuwa na gari kangu, itakuwa hivi. Maana hiyo kitu iko ndani yako already. Hiyo kitu unasikia iko ndani yako. Sasa kuja kuongea na watu vitu kama hizo, kuna vile watakudisappoint. Watakuona ni kama wewe ni mjinga. Sitakumbuka vizuri. Yesu alienda kwa kijana ambaye alikuwa amekufa. Alipoingia akapata watu wanalia, wanalia, wanalia. Na Illuminati na mapepo wamefunga watu wa kilo ziamini nguvu za Mungu. Watu wanake ni kama pastor anataka tu pesa. Si hivyo? Juu shetani anajua akiua mtu, mtu akikufa kama hajaokoka, anajua hakuna reverse. Ndio wengine wanasema ati ukikufa umekufa, hakuna kitu kinaitwa mbingu. Kama mashetani wenyewe wanaamini Mungu yuko na wanatetemeka, uliumbwa na nani? Unapumua hewa ya nani? Ulitoka wapi? Sasa anapoingia anasema, kijana hajakufa, amelala tu. Watu wakamcheka. Watu wakamcheka. Ni vile sasa ninakwambia ni hatari kuongea vitu zako na watu wenye hawana maono. Watu watakudisappoint. Kuongea vitu zako na watu wajui kule wanaenda, watakudisappoint. Naambia watu nataka kufanya, nitakuwa hivi. Sasa hiyo mnaongea mko level moja. Naona mkiwa level moja, ati ukuje waambie hey, itakuwa hivi na hivi, watakudisappoint, watakuona wewe ni kama hujui kule unaenda. Watakuona wewe hata huelewi. Maana zile vitu unawaambia kwao ziko katika moyo yao na ziko katika maisha yao. Wao wataona ni kama wewe umejielewi. Wewe ni kama umetupa mbao. Usiku wa leo, naomba Bwana Yesu akupatie neema. Naomba Bwana Yesu yale mambo ambayo iwezekane kwako yaanze kuwezekana. Naomba Yesu Kristo akushangaze tu. Yesu alipoingia katika nyumba za wale wenye shida, kwa mtu mmoja Simeoni mkwewe alikuwa anatapika na kuhara damu. Na homa kali. Hakukuwa na mtu wa kupika chai. Hakukuwa na mtu ambao alipoingia akakemea homa. Biblia inasema akaamka akawatumikia. Wale watu wakaingia kwa boma ya Abrahamu. Abrahamu alikuwa na watumishi, alikuwa ameajiri wafanyikazi wengi sana. Hakuwa maskini, japokuwa hakuwa na mtoto. Lakini hakuwa na mtoto, lakini alikuwa na mali nyingi sana. Wale watu walipoingia, akachangamka, akaambia vijana zake, endeni mkafanye nini? Endeni mkatafute hii ng'ombe nzuri, ile nzuri, mchinje hawa watu. Sasa wakiwa katika hali ya kuongea, wakati wanakula mchuzi pale, nyama choma, hiyo wet fry imetengenezwa vizuri. Sara alikuwa amekaa mahali anachungulia.
Nachungulia nasikia sasa wazee wakiongea. I think walikuwa ni wanaume wale watu. Abrahamu alikuwa ni mzee fulani hapo, kuna pesa zake. Mzee fulani alikuwa ameshiba uzee, lakini ako na pesa zake, ako na ng'ombe zake, ako na dhahabu. Wewe unasema alikuwa na dhahabu. Yaani Abrahamu alikuwa na kila kitu, alikuwa ako sawa tu. Sasa wakiwa pale wale watu wakamwambia, sasa unajua kitu, tutapita hapa mwakani na Sara atakuwa na mtoto. Biblia inasema Sara alicheka mahali alikuwa. Kumbe wale watu walikuwa ni malaika. Eh? Wale watu walikuwa ni angels wa Mungu alitumwa. Sasa wale watu kuuliza, mbona Sara amecheka? Sasa Sara akajiuliza, mimi nilikuwa mshosho, nilikuwa mkongwe wa miaka 100, inawezekanaje nipate mtoto? Nakumbuka Abrahamu alikuwa ameambiwa kwamba atakaye miliki mahali yako. Abrahamu hakuwa na mtu ambaye anaweza andikia will. Japokuwa ule mtoto alizaa na mjakazi, lakini Mungu alisema huyu hatarithi. Mwenye atarithi ni huyu ambaye utamzaa. Na miaka imeenda. Shosho amekuwa shosho. Ameanza kuinama. Alafu Mungu anamwambia ati, unajua utapata mtoto. Hai. Ni kama sasa ni profesa kwako, nikwambie utapata kazi nzuri. Utapata mshahara 100,000. Usema wewe pastor uko na wazimu. Pasa hizo ni stori zako za jamba zimeanza. Ile bangi ulikuwa unavuta kitambo imeanza. Nimekusomea hapo mwanzo, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi lazima imani iweze mbele za Mungu. Maana mtu amwendee Mungu lazima kwanza aamini yuko. Mtu ambaye anamwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yuko na Mungu anapatia wale wampendao thawabu. Usiku wa leo naomba imani yako isitikisike. Yaani imani yako isishekisheki, imani yako ikuwe na uwezo. Vile utaamini, utaamini kwa ajili ya future yako, utaamini kwa ajili ya future watoto wako. Vile utaamini na ukuwe na imani leo. Na usipuuze ile Mungu anasema. Yaani utaamini kwa sababu ya future yako ya kesho, utaamini kwa ajili ya watoto wako, utaamini kwa ajili ya masomo kama unasoma, utaamini kwa ajili ile nyumba ambayo utajenga, utaamini kwa ajili ya maisha yako mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Naomba hiyo imani ikakuwe na wewe. Bwana Yesu tu akupee hiyo imani na akupee hiyo neema yasiyowezekana kwa mwanadamu, inawezekana kwa Mungu. Kazi ilikuwa ni hiyo sasa. Mungu hufanya kazi kinyume na mawazo ya mwanadamu. Mungu anapofanya kazi, hatafanya vile wewe mwenyewe unafikiria. Wewe unangojea Mungu atokee huku ama atokee kule, atatokea mahali hujui. Maana si mwanadamu. Yaani ufanye kazi kwa njia zake za kipekee, kwa njia ambazo hujui. Anatokea na huku, unafikiria Mungu atatokea mahali ulienda kwa apply kazi. Na ingine uliapply kwingine, kumbe hata atokei huko. Anatokea kwa njia nyingine. Wewe unangojea Mungu atokee nyuma, anatokea kwingine na huko hata hujui anatokea wapi. Ana si mwanadamu. Yaani anafanya kazi kinyume. Niliongea habari za yule mtu alizaliwa hali hivyo. We just imagine matope na mate. Anatema chini na anakoroga. Saa hii ufanye hivyo utashtakiwa na utashikwa. Yesu alichukua ile tope, kaka mate, akakoroga na mate tope, kakoroga vizuri. Na ujue hiyo sasa mchanga, we jaribu chukue matope uweke kwa macho ndio utaamka. Jaribu chukue yaani tuki understand vile Mungu anafanya kazi na uelewe Mungu anafanya kazi kwa njia hii na hii na hii, utakaa vizuri. Ndio Biblia ikasema ya kwamba neno la Mungu wanaopotea ni ujinga. Maandiko linasema hivi.
Na inaongea habari za Yesu Kristo ya kwamba alipokuja duniani ulimwengu hukumjua na kumtambua. Alikuja kila kama sisi, akivaa kama sisi, alikuja akifanya yote kama sisi, eh? Lakini ulimwengu haukuweza kufanya nini? Haukumjua, na wakakana yule Roho Mtakatifu, na wakakana ile miujiza na ile mafundisho. Lakini tunaona sasa imesema na wale ambao walipokea aliwafanya kuwa wana, wale waaminio jina lake, wale ambao hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, ambao walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu, wale ambao walizaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Sasa wewe imagine mtu anachukua tope, matope, anapaka mtu macho, alafu anamwambia wewe ingiwa na kamchanga hapa hivi ndio utajua. Eh? Ndio naona Sana sana mtumishi wa Mungu Apostle Ken, God bless you. Unaona wale amen. Eh? Yaani unachukua mate, una matope na unaweka, na hiyo ndio dawa yako, na hiyo ndio uponyaji. Yaani mawazo ya Mungu na kazi za Mungu kwa mtu wa kawaida hawezi elewa. Eh? Ndio anasema akili zake hazichunguziki, mawazo yake hayachunguziki. Yeye ako na njia zake za kipekee tu. Yaani yeye ni baba, yeye ako peke yake. Na huyo anasema kwamba uombe Mungu akujibu asipokujibu. Kuna watu wanakasirikianga Mungu, ati juu Mungu hakukujibu, ati unakasirikia Mungu. Ah, ukasirikie ndani. Wewe unajua Mungu ako na watu wangapi hii dunia? Eh? Wewe unajua hata ukufe leo. Wewe unajua Mungu ataenda hasara. Ati juu Mungu ulifunga na hakuomba ati ukasirikie. Mimi ningeomba ukasirike mpaka mwisho. Eh? Ati ulienda ukaomba Mungu ukaenda fasting na Mungu hakujibu. Ati ulienda ukaomba na mtumishi fulani akakuombea na Mungu hakujibu. Unaanza kusema ati mtumishi hana power. Ati Mungu hufanya kazi na akili zake tu. Mungu hufanya kazi na njia zake tu. Na unaweza ukasirikia Mungu ati juu hajafanya vile mwenyewe unataka. Yeye ako na njia zake za kipekee. Yes. Mimi miaka huko nyuma kuna siku nilijichocha hapa ati nikafunga Mungu anipee milioni. Aje, na zichakomaa hata kwanza. Milioni itapeleka wapi? Nakumbuka miaka huko nyuma vile niliokoka nikajichocha hapo tu, eh. Sema sasa Mungu nafunga nipee milioni 1. Kwanza nikakuwa sasa siwezi kuzika. Nikajichocha kabisa. Papa nikaenda siku 7. Zile siku 7 siku 3. Wa! Disaster ndio ilikuja. Eh, yani sasa unaenda kufunga, Mungu akupea kitu fulani, lakini ni disaster inakuja. Eh? Sasa hiyo yani naomba Mungu anipatie ile milioni kwanza, niende nikaogelea Mombasa, niende Dubai. Mungu akupea kama nani wewe. Eh? Eh. Sasa hiyo ujana ilikuwa inauma. Mimi niliokoka nikiwa kijana, nilianza kutumikia Mungu nikiwa mtoto mdogo. Eh? Yaani ni mambo ilikuja mengine. Kwanza madeni ikaingia na kusota wengine zaiona. Eh? Sasa kuna watu ukasirikia Mungu kwa sababu hajafanya vile ulikuwa unataka. Ati juu umeombewa na hujapata, ati unaanza kujamia Mungu. Kuna watu ambao watakasirikia Mungu mpaka Sunday waseme zetu kanisa. Nimekasirikia huyu Mungu. Kama nani? Huyo ni nani? Biblia inasema yeye huchukua dunia na kuikunja hivi. Biblia inasema yeye ana uwezo wa kuchukua maji ya bahari anaimwaga nchi kavu na anarudisha. Yaani yeye ni kila kitu. Yeye ako na kila kitu, yeye ni mambo yote. Na kuna vile unaweza kasirikia God. Ati juu hajakutendea vile ulikuwa unataka. Ati juu yule mtumishi alikuombea na hukupata majibu. Ati unaanza kumnunia, unaanza kununia God. Aje sasa? Na akichukua pumzi yake. Akichukua pumzi yake, wewe utafanya nini? Nasema sasa wewe nipatie pumzi yangu. Eh? Nipatie uhai wangu. Utafanya nini? Eh? Ama akufungie njia za baraka, utafanya nini? Maana huwezi ukamkasirikia. Yeye ni God tu, yeye ni Mungu tu.
Hata tuombe na asipojibu, yeye ni Mungu tu. Napenda wale vijana wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hao watu waliambia mfalme vizuri, unajua mfalme, sisi hatuwezi abudu hii kitu umesimamisha hapa. Basi kama ni Mungu wetu basi wetu tupe tu huko tu, kama hakuna kitu tumefanya, we just ile hii nini, hatuwezi tukaabudu hii kitu tunaweza tuabudu. Shadraka, Meshaki na Abednego akatupwa kwenye moto. Na hiyo ghadhabu ya mfalme ilikuwanga ni kali, haikuwa inabadilika. Akisema mfalme amesema. Ilikuwa ikisemekana itakuwa hivi, basi ni nini hivyo? Ile amri ya mfalme ilikuwanga ni mbaya, ilikuwanga ni amri ambayo huwezi ukafanya nini, hauwezi ukapigana nayo. Ilikuwa ni amri kali kabisa. Wakashikwa na mfalme na baraza la mawaziri. Biblia inasema ya kwamba wakaenda, kulikuwa na ile ziwa ya moto ilikuwa kali, wakaenda wakakaa hapo waone jamaa wakiungua, waone vile jamaa watachoma. Na maana mfalme aliwaambia kama hivyo tutaona kama Mungu wenu atawaokoa na huu moto. Tutaona. Yaani tetea Mungu kiasi ya kwamba kufa kupona. Teteanga Mungu saa zingine. Mimi nasema kwamba ukimwonea haya atakuonea. Teteanga Mungu, sometimes jifunze kutetea Mungu tu. Mungu anasikianga vizuri. Na hakuna kitu inafurahishanga Mungu mbinguni, malaika wanapiganga makofi. Kwa sababu gani? Unapata dada, ndugu, sister anapitia mateso. Ushaona mtu anapitia mateso, lakini hawezi mkana Yesu. Anasema Yesu ni Bwana tu. Yaani malaika wangu anapiga makofi kule mbinguni kwa mtu ambaye anasafa na anashikilia Mungu hivi tu, hawezi mwachilia. Mbinguni wangu wanapiga makofi, wangu wanasema Nikupee mfano wa maandiko. Shetani alitoka akaenda mbinguni akashtaki mtu anaitwa Ayubu, Job. Vile alifika kule, Mungu akamuuliza, wewe umeona mtumishi wangu? Shetani akamwambia, wewe acha, umemwekea ulinzi, hata hakuna kitu ambacho anaweza shika. Mungu akamwambia, huyo mtu hawezi nikana. Shetani akamwambia, uongo. Shika mali yake tu, shika vitu zake, unaona vile atakukana. Jaribu tu shike hizo hizo utajiri zake, uone vile. Na leo hii watu wako hivyo. Mambo ikienda vile ulikuwa unataka kwenda, unaacha Mungu, unasema wewe Mungu, wewe hapana. Wewe Mungu, unajamia Mungu. Mungu hawezi kumjamia. Mungu bado ni Mungu tu. Yeye ni Baba, Mungu wa zamani. Mungu ambaye aliweka foundation hii ulimwengu. Ujana na foundation ya ghorofa, ujana na foundation ya nyumba. Ujana na foundation zingine. Yeye aliweka foundation ya ulimwengu. Wachana na foundation za ghorofa, hata foundation za nyumba zile tunataka. Yeye aliweka foundation ya ulimwengu. Wewe shika mali yake uone. Hivyo ndio Mungu aliambia. Lakini ushike uhai wake. Hata vile alienda kushika hiyo mali, Ayubu alipigwa na magonjwa na majivu. Mwili ulikuwa unatoka usaha. Mali ikaisha. Biblia inasema ya kwamba wana wake wakiwa birthday, wakiwa bash. Upepo ukatoka from nowhere ukapiga ile nyumba, ukaiangusha. Akapona mtu mmoja, akaenda kumwambia Ayubu, watoto wako walikuwa wakicheza wakienjoy birthday. Tazama upepo umewapiga. Mimi nimesalia peke yangu, nimepona kuletea habari. Akiwa hivyo Waseba, kuna watu waliitwa Waseba. Waseba wakatokea from nowhere, wakaja wakachukua ng'ombe zake zote wakaenda nazo. Mtu mmoja akapona. Kulikuwa kuna mtu mmoja tu aenda akapeleka habari. Ile mtu alipoenda akaambia Ayubu, unajua Waseba wamekuja wakachukua mali yako yote. Biblia inasema Ayubu akapigwa na magonjwa kila aina. Ilikuwa ni test. Biblia inasema ya kwamba mke wake akakuja akamwambia, wewe tusi Mungu na ukufe. Ni kama vile watu wanakuambia kwa achana kanisa, wacha kuomba. Lakini ile siku gari itakuwa inaenda kugonga roli ndio utaamka. Naona ile siku gari itakuwa sasa imeisha brake, uko Mombasa Road, uko highway, ajali ndio hiyo mbele, utaita nani? Yule rafiki alikwambia wachana na Mungu, basi yeye ako zake tu, utaita nani? Sasa angalia vile ajali zimejaa kila mahali. Umeziona ajali kila mahali.
Unamhitaji Yesu katika maisha yako. Unahitaji Jesus in your life. Unahitaji Yesu tu. Only Yesu anaweza kukusaidia. Anaweza kukukinga unapotoka, unapoingia. Yeye ndiye anaweza tu akaprotect maisha yako. Yeye ndiye tu anaweza kukupatia ulinzi na akakukinga popote ambapo unaenda. Only Jesus anaweza kukukinga. Hakuna msaada mwingine unaweza toka mahali pengine. Hivyo akamwambia, wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Kuna jagani hata huyu mke wake naye ni mwingine ako na kisirani yake. Yaani ameona tu amwambia, hata si angemwambia achae na Mungu akishwa. Anamwambia wewe tusi. Yaani alitumia the word tusi Mungu na ufe. Hata angetumia njia nyingine, angetumia lugha nyingine. Lakini angalia ile neno ambalo alitumia, tusi Mungu ufe. Tuongee habari za Ana. Alikuwa ameolewa na huyu bwana. Alikuwa ni kuhani na kulikuwa na mke yule mwingine aliitwa nani? Kulikuwa na Penina, kulikuwa na Ana. Penina alizaa watoto. Ana hakuzaa watoto. Lakini marafiki na watu wengi wakiona mahali unaweza saidikia wako wanakuja. Kuna watu wanatupigana na shetani. Wakiona kanjia ambao umeanza kwenda katakusaidia, kuna karoho kengine kama shetani kanakuja kanaingia watu, anakuja na kudisappoint. Shora unaambia mtu anataka kuweka salon. Mtu mwingine anaingiwa na mapepo. Anakuja pia, haya siweke salon. Hata dada yangu aliwekanga hiyo kazi kama inaikaisha. Hata dada yangu aliwekanga hiyo, hango yangu jina nani aliwekanga hiyo kazi. Huyu ndiye aliweka. Na labda yeye hakuwa na baraka za kazi. Unaona unataka kuweka kazi fulani, eh? Ukitaka kuanza biashara fulani, mtu mwingine anakuja na kukwambia, ah, usiweke hii si nzuri. Eh? Hata kuna anti yangu aliwekanga na ikaisha. Kwani wewe ni anti yake? Ndio hapo tukianza nikasema maono yako ni yako. Usishare maono na watu wengine, watakuletea kisirani. Usishare maono na watu wengine, watakuvunja moyo. Kuna watu ambao wanavunjanga wengine moyo. Unaambia mtu nitaweka biashara hii, anakuja na kuvunja moyo. Unaambia mtu nitaweka kazi kama hii, anakuja na kuvunja. Anakuambia hapana, usiweke. Ati nani alikuwa ameweka. Eh? Mtu wangu wa familia alikuwa ameweka na ikaisha. So iweze yeye ni yeye. Ana alikuwa anaomba kila asubuhi. Biblia inasema kwamba huyu mke mwingine alikuwa anamwambia, wewe umelewa pombe wewe. Wewe kwa nini usinanga ukiomba saa zote? Juu alikuwa anajua atapata mtoto. Biblia inasema ijapokuwa Mungu alikuwa amemfunga tumbo, lakini mume wake alimpenda. Mume wake alikuwa amependa huyo madamu hata kama alikuwa amefunga tumbo. Acha kuomba. Wewe umevuta bangi asubuhi. Acha kuomba. Ana akamwambia mimi achana mimi. Na mimi na roho yangu kwa Bwana. Mimi mtumishi wa Bwana sikunywa pombe. Na mimi na roho yangu kwa Bwana. Ilikuwa ni asubuhi, asubuhi, asubuhi. Wow. Sikiza zae Mungu naye ni nani? Eh? Hai. Biblia inasema wakaondoka asubuhi na mapema wakarudi kwao Shilo. Eh? Walipofika Shilo, Mungu akamkumbuka nani? Ana. Nakumbuka yale maombi alikuwa anaomba pale, aliomba. Yaani ilifika mahali huyu mama akawa midomo haionyeshi, anaomba kwa moyo. Yaani mama alikuwa anapenda. Na imagine umeinama kwa kanisa unaomba na mtu mwingine anakuja kukutolea matusi hapo kwenye madhabahu ukiomba. Eh? Huyu mama alikuwa anamsimamia kwa asubuhi asubuhi akiomba. Anamtolea matusi, anamwambia wewe ni tasa. Wewe huwezi zaa. Wewe ni mlevi. Lakini yule mama alikuwa anaonekana midomo ni kama inaongea, lakini hatoi sauti. Eh? Alikuwa anaonekana midomo ni kama inasema lakini hatoi sauti. Yule mama anasema, huyu mama amekunywa pombe wapi? Eh? Huyu ni mlevi huyu. Eh? Mbona huyu amekunywa pombe? Sema sikunywa pombe. Lazima waliondoka asubuhi na mapema wakarudi kwao Shilo. Walipofika Shilo, Mungu akamkumbuka Hana. Biblia inasema ya kwamba kuna hadithi moja wanga nasikianga sababu kwa sipendi hadithi.
Kuna hadithi moja inasemanga hivi. Kulikuwako na ndovu na mbwa. Eh? Sasa mbwa alikuwa anazaa mara tatu kwa mwaka. Nataka usikize hii story vizuri. Mbwa alikuwa anazaa mara ngapi? Tatu kwa mwaka. Ndovu naye anabeba mimba, mwaka unaisha, miezi inafuata, ndovu azaangi, ndovu yae. Sasa siku moja dogi akatoka na kelele yake ya udogi tu. Akasikia amefika, akakuja kifanyefanye mkia hivi. Dogi akakuja akaambia ndovu, wewe na wewe kwani unashindanga unabeba mimba uzaangi? Angalia mimi nimezaa mara ngapi? Mara tatu. Wewe umebeba mimba, umebeba, umebeba. Ndovu naye akakasirika. Ni story, nasikianga ni story. Na kuelezea njoo nikuingisha kwa neno la Mungu. Habari za Hana chenye alizaa. Biblia inasema ndovu akamjia akamwambia, unajua dogi, mimi nikianza kuzaa sizaangi mbwa, nazaanga ndovu. So, yani nazaanga ndovu, kitu inasimama hivi inatembea, sizaangi dogi, nazaanga ndovu, kitu ambayo iko na uzito, kitu ambao ikitembea hivi ni kitu iko sawa. Dogi akakuja mikia na akaenda zake. Turudi kwa Penina na Hana. Biblia inasema ya kwamba katika maombi ya huyu mama pale alisema, Mungu ukinipea mtoto mwanaume. Na unajua hakuna kitu kibaya kama nadhiri kuivunja. Kuna watu waliambiaga Mungu, Mungu ukinipea kazi nitafanya hii. Angalia kule ulienda. Ndio nango ukipata pesa unatibiki magonjwa zote ama unalipa madeni. Kwa sababu chenye Mungu alikupeanga ni kile uliomba. Na ukaambia Mungu vizuri, nataka unamwahidi, unamwambia. Ukiona watu wengine wanapitiaga magonjwa za kila aina, vitu ambazo zinatokanga wapi? Kwa sababu ile nadhiri waliwekeanga Mungu hakufanya. Kile kitu uliombaanga Mungu, uliomba Mungu ukamwambia Mungu nipe hii na hii na hii na hii na hii. Lakini hata hujui nini ilifanyikanga. Hujui kuna kulienda aje. Kazi yenye ulipata ile ulitibiki magonjwa. Kenye uliombanga Mungu maana ulimwekea nadhiri. Mungu ukinipea hii nitafanya hii. Unaona watu wengine wanapitianga mashida. Hana aliambia Mungu ukinipea mtoto mwanaume ndipo mimi nitakupea yule mtoto akuwe wako. Ndivyo itatupatia yule mtoto sasa atakuwa ni mtoto wako na atakaa kanisani. Waliporudi akabarikiwa na mtoto Samueli. Samueli tunamsoma hadi wa leo. Wale watoto wa Penina hakuna mmoja ameandikwa kwenye Biblia. Sidhani kama si soma mmoja mimi. Si kama kuna mmoja ameandikwa. Lakini hawa watoto wa huyu mama, huyu mmoja ameandikwa, tunasomanga mpaka wa leo. Alipewa kitu special, kitu ambao aliipata na shida, kitu ambao aliipata na machozi na uchungu. Aliipata na uchungu, lakini akapewa kitu kizuri, kitu special. Nasema nini? Njia za Mungu si njia zetu, na mawazo ya Mungu si mawazo yetu. Unaweza omba leo ikose kutendeka. Unaweza omba kesho ikose kutendeka. Lakini na Mungu anakuandalia ile kitu kubwa zaidi ambao itakutisha, ambao utashangaa. Huenda Mungu atakuandalia kitu kimoja hivi tu ambao utakumbuka maisha yako yote. Naomba Mungu akubariki. Naomba Mungu akupatie neema na kujalia ushindi mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akukumbuke popote ambapo unaenda. Mungu akumbuke maisha yako na kujalia neema. Tuko na huduma za one on one katikati ya wiki, Tuesday to Friday. Unabii, kuja tuonane macho kwa macho, nikwambie Mungu anasema nini. Leta mgonjwa hata kama ni nini, apone instant. Leta wale ambao wako na shida na mahangaiko, unaona ndoto mbaya, kula vitu usiku, kinyongwa, ndoto za mapepo tu na mahangaiko, njoo upone, njoo ukombolewe, njoo upate neema. Sunday tuko na kile inaitwa kivumbi cha ukombozi. Sunday ni kupiga mapepo, kupiga magonjwa, kupiga mashetani za kila aina, kugonga wachawi, unatoroka. Njoo tupatane. Tumia namba yangu ya simu. Yes. Barikiwe na upate kibali na upate ushindi. Mungu atakuonekania.
Nataka kusupport kazi ya Mungu. Kuna mtu amekuzuia kwa kupenda kwako, sio kulazimishwa. Chukua hiyo namba, unaweza ukasupport my ministry, pata kubariki, takufungulia njia. Yule mwana mke Elia akamwambia Elisha, nipikie kwanza nile kubariki. Yakobo alipata baraka kwa yule Isaka kwa kumpikia mchuzi, mwambia nipikie nikule chakula tamu kubariki. Neema ya Mungu na itatosha katika maisha yangu. Unaweza uka subscribe kwa YouTube channel Joseph Kyalo Ministry. Unaweza ukanifollow kwa hii account na utapata baraka. Kuna mtu mgonjwa, huo uvimbe ambao unakusumbua, Mungu aukaushe. Mtu anaitwa Lilian, mahali ulipo, naomba kila shida ya tumbo na ikuondokea kwa jina la Yesu Kristo. Dada anaitwa Nyamboke, pokea uponyaji wa Yesu Kristo. Mungu akupatie power na upone kila magonjwa katika mwili wako. Frederick, nakuombea nguvu za Mungu zikuponya mahali ulipo. Pokea baraka na pokea kibali cha Mungu. Mungu akuondolee matatizo kwa nyumba yako na upate amani. Hakuna kifo. The name of Jesus Christ. Yes. Msembi, kuombea nguvu za Mungu. Bwana akuondolee kila hali yote ya kufutwa kazi na kuhangaika. Mungu akuregeshee kazi yako mahali ipo in Jesus name. Ukapokee power na ukapokee baraka na ushindi. Yes, Julius, natamka uponyaji kwa familia yako. Aliye mgonjwa na apone, aliye mgonjwa na akombolewe, na upate baraka, upate kibali, na upate ushindi. Na wale watu watatu ambao wako Machakos, naombea uponyaji wa Yesu Kristo. Mungu awape nguvu na awape ushindi. Neema ya Mungu na itoshe katika maisha yako. In Jesus name. Wewe ambao ulipewa ripoti ukaambiwa organ zako ziko na shida, umelazwa pale Kenyatta, mwingine ako Mbagathi, mwingine ako Aga Khan. Natamka uponyaji wa Yesu Kristo. Mungu akupatie nguvu na akupatie ushindi in Jesus name. Yes. Mwingine ambaye ameachwa na Bwana anasikia kujiua, tamka uponyaji wa Yesu Kristo, natamka healing na deliverance katika maisha. Hiyo hali ya suicide ikapigwe na radi ya Yesu na itoe kwa jina la Yesu Kristo. Wengine mlipokea accident na mikosi inayofuata tangu hiyo ajali ifanyike kwa boma yenu. Natamka nguvu za Mungu zipige kila majini na kila maroho na utawala wote wa giza in the mighty name of Jesus Christ. Nguvu za Mungu na zitembee katika ile nyumba ambayo ina amani. Nguvu za Mungu zikatembee kwa ile nyumba ambayo imeshikwa mateka. Nguvu za Mungu zikatembee kwa ile nyumba ambayo inapitia mashida na magonjwa. Nguvu za Mungu zikatembee kwa ile nyumba ambayo inafilisika. Power ya God ikatembee kwa mgonjwa yote ambaye anapitia magonjwa. Radi ya Yesu ikapiga ya magonjwa, confusion za kila aina, ngome zote na utawala wote wa baharini, anga za juu na anga za chini, miinuko yote ya kila aina, moto ukapiga kila kambi za wachawi na masanamu za kila aina. Radi ya Yesu ikapiga kila makao, majini za baharini, majini za kuzimu, confusion za kila aina, utawala wote wa kimapepo na utawala wa baharini, confusion za kila aina. Moto wa Yesu ukapige hizo madhabahu. Aliye mgonjwa na aanze kupona, aliye na shida na akombolewe. Wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao unaona haiwezekani, wewe ambao unajaribu hii unajaribu hii inashindikana, natamka hili ni power in the mighty name of Jesus Christ. Natamka uwezo na mamlaka, navunja kila laana zote, laana za mapepo na laana za majini. Nguvu zote za adui hazina mamlaka. Wewe ambao ulipokea ripoti mbaya, ripoti ambayo ni ripoti ya kuvunja moyo, hiyo ripoti ikaweze kubadilika right now. Vipimo ambazo ulipimwa zilikuja za kukuvunja moyo. Right now Yesu ana change organs zako zianze kufunction tena. Organ zako zianze kufanya kazi, kidney zako zianze kufanya kazi, liver yako ianze kufanya kazi, intestine zako zianze kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupatie neema na akupatie ushindi. Nguvu za Mungu na zikakuwe nyingi katika maisha yako. Bwana akatembee na wewe, Bwana akakuwezeshe, Bwana akakupatie ushindi. Neema hii na ikatawale katika maisha yako usiku wa leo. Naomba uponyaji, deliverance katika hizi nyumba. Mungu ni asante kwa ibada ya leo, asante kwa mamlaka, asante kutusaidia. Hata kufika hapo tumefika, Bwana umekuwa nasi na umetuwezesha, umetupatia baraka na umetupatia neema. Yesu ni asante. Asante kwa nguvu zako, asante kwa mkono wako. In Jesus name, amen. Asante Yesu, asante Kristo. Baba ni asante. Asante Bwana kwa neema, asante kwa ushindi, asante kwa kibali chako. Bwana utembee nasi, utubariki, utuwezeshe, utujalie neema, utujalie baraka, utujalie kibali chako, tujalie neema. In the name of Jesus Christ. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wa Israeli. Mungu tupae baraka, Mungu tupae ushindi, na Mungu tupae neema. Tembea na watu wako, wabariki, wajalie neema yako tu, wajalie baraka zako, wajalie kibali chako. Wengine wako na maumivu, Mungu tembea na wao. Wengine wanapitia hali ngumu ya maisha, Bwana tembea na wao. Wengine wanapitia mateso, tembea na wao. Wengine Bwana wanaishi maisha ya hofu na maisha ya woga, Yesu tembea na wao. Mungu usiwaache, walinde popote waendapo, wapatie baraka, wapatie ushindi. Achilia baraka zako Bwana katika maisha yao, wakomboe kutokana na kila nira na nguvu za giza, wakomboe kutokana na kila mapepo na madhabahu yote ya baharini, wakomboe kutokana na kila ufalme wote wa kishetani. Laana zote zikiondoka na roho zote zinaowahangaisha na kuwasumbua zikiachilia maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Na mkombozi ni wewe, na Ebeneza ni wewe, na Jehova Jireh ni wewe, kuabudiwa ni wewe, kuinuliwa ni wewe. Wewe ndiye tabasamu letu la kila siku, wewe ndiye msaada wetu wa kila siku. Bwana ukatukomboe, ukatuwezeshe, ukatupe baraka na ukatupe ushindi. Mungu na ukatujalie neema na baraka zako usiku wa leo. Nguvu zako zikakuwe nyingi katika maisha yetu. Kila siku na kila saa tukakuone. Bwana, tukaone mkono wako, tukaone uwezo wako. Wengine wanalala wanakosa usingizi. Wengine wanapitia ndoto mbaya za usiku. Bwana wakomboe. Wajalie neema na baraka, wajalie nguvu zako. Ondoa maumivu ndani yao. Ondoa wasiwasi ndani yao. Ondoa mateka ndani yao. Bwana ukawawezeshe na uwapatie baraka. Zungumza na kila mwanadamu. Zungumza na maisha yao. Nguza kila hitaji. Yesu ni asante, maana ni wewe, ni wetu kimbilio, ni wetu msaada, na ni wetu mtetezi, unayetuwezesha, unayetupatia baraka, unayetupatia ushindi. Kuamka kwetu ni wewe, kuishi kwetu ni wewe, kutembea kwetu ni wewe, kila saa ni wewe, kwa maisha ni wewe. Bwana, tukuone kila siku na kila saa, tukaone mkono wako, tukaone nguvu zako, King of Glory. Tawala katika nyumba zetu, tawala katika maisha yetu, tawala kwa kila jambo, tawala Bwana Yesu, katupe nguvu na ukatupe mamlaka na uwezo. Sifa ni zako, utukufu ni wako, King of Glory. We thank you Father, thank you Jesus. Asante Bwana kwa baraka, asante Bwana kwa ushindi. Neema yako ndio ikatoshe, neema yako ndio ikatawale, neema yako ndio ikatuongoze, uwezo wako Bwana ukatuongoze, nguvu zako zikatuongoze. Tulalapo tukuone, tuamkapo tukuone, kwa kila njia tukakuone, kwa maisha tukakuone, safarini tukakuone, maishani tukakuone. Kwa jina la Yesu Kristo, bariki mtazamaji yote ambaye umekuwa nami katika ibada hii. Bwana ukamjalie neema na baraka. Bwana Yesu ukamjalie nguvu na uwezo. Bwana Yesu ukamjalie mamlaka na ukamjalie nguvu.
Maana utukufu ni wako na heshima ni zako, maana ni wetu kimbilio wetu, msaada wetu. Thank you Jesus, thank you Holy Spirit, thank you my Father. Naomba nguvu zako, naomba kibali chako, naomba utukufu wako, naomba rehema zako zitoshe, uwezo wako na ukatoshe in the name of Jesus Christ. I need you my Father, I need you my Jesus, I need you Holy Spirit. Thank you Father for the of my life. Thank you Father for your healing. Thank you for the deliverance. Thank you for your protection. Thank you for your healing. Unaweza Bwana Yesu, unaweza mtetezi, unaweza Adonai.